Hapa pia ni mwanetu kutoka Rock City Mwanza, anaitwa Tyga Montana. Miongoni mwa Mnyamwezi pia ambaye ameshirikishwa kwenye EP ambayo inaitwa Leo ya kwao Smart Gang, Ton Swags, Lily Sami pamoja na Hbizo Mnyama. Tyga Montana, mambo ni aje?
Kama kawa, my brother.
Bana, big big shout out kwako kwa sababu nimesikiliza ile pale ngoma namba 1 katika EP ambayo inaitwa Leo. Ngoma inaitwa Hustler. Bana, hustle ni nyingi sana zimezungumzwa humo ndani. Kile ambacho umekizungumza mle ni uhalisia wa maisha yako au umeamua tu kuwakilisha mtaa ambao unatokea au pengine tu ni kitu ambacho umeki experience kwa watu mbalimbali ambao umekuwa ukikutana nao katika maisha yako kila siku?
Ya cha kwanza kwenye ile ngoma ile pale pini naongelea life la mtaa. Unajua sisi watafutaji bwana hatujui kesho yetu. Kila tunapoamka tunaamini kwamba tukipata inshallah, unaona. Kwanza hii station ya ile pale nyimbo ilikuwa wanangu walikuwa washafanya, unaona zile. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni mtu wa mwisho. Alafu mimi nimefika pale nikakuta wanangu wote wameandika, so mimi nikaamua kufanya kama freestyle. So nikafanya freestyle, nashukuru Mungu kazi zimekaa vizuri.
Hiyo nimemuuliza Ton Swags, amesema ni kutokana na unyama ambao unaofanya, lakini pia wewe ni familia. Pengine wewe unadhani ni kitu gani special ambacho kimekufanya moja kwa moja ukahusika mle ndani katika ngoma ya Hustler kwenye EP ya Smart Gang?
Ya cha kwanza kwenye ile pini mimi ni familia wa Smart Gang. Cha kwanza watu kama walikuwa wajui, mimi ni familia, mimi ni mtu ambaye tunaunganisha Smart Gang. Kwa sababu ukiongelea Smart Gang unamwongelea Tyga Montana, Tony Swagi, unamwongelea Lil Sami, bado na Hbizo Mnyama, ni mtu kama nne. Unaona? Ile pale kitu kilikuwa kinanihusu kwa sababu mimi ni mwanafamilia. Ile issue ilikuwa inanihusu kwa sababu mimi ni familia.
Lakini pia mbali na hichi ambacho umekifanya kwenye EP, Tyga Montana as a solo artist, kuna project nyingi ambazo pia umeshazifanya. Kwa mwaka 2024 mikakati ipo vipi kuhakikisha kwamba una move katika hii game ya muziki ambao pia uko nao?
Ya cha kwanza nataka niwaombe kwanza wa mashabiki wa mziki mzuri, mashabiki wa Mwanza, mashabiki wa Tyga Montana. So nimeachia ngoma mpya inaitwa Oil. Ile pale ngoma amerepresent my brother Motrack on the beat. Ya ngoma mpya kabisa afu ni audio. So Mungu akibless hizi siku zinazoenda hapo mbele, kidogo kipochi kikikaa vizuri naweza nikafanya chupa. So unajua tena zetu tunajipambania. Hatuna support huku nyumbani. Kwa hiyo mimi ni mimi. Naingia studio naachia kazi, najichanga changa, nafanya video. So hapa katikati mambo hayajakaa vizuri, ndio maana hata video sijaachia. Ila inshallah tu tuombe Mungu mambo yakikaa vizuri nitafanya.
Oh yeah, lakini pia sasa kwa kusema hivyo unavyojichanga katika game yako ya muziki ambao unafanya bado hujaanza kupokea chochote kupitia huu muziki ambao unafanya pia?
Ya muziki naufanya chochote napata endapo zinatokea show kama hivi kidogo, inshallah napata chochote. Ama naweza nikaandaa show yangu binafsi, kwa sababu mtaa unaotokea watu wanajua wanachokifanya, watu wana represent, nashukuru Mungu. Kwa hiyo kidogo nikitengeza show yangu, uitikio wa watu unakuwa mzuri, kidogo tunapata chochote, ndio maana tupo mjini.
Okay. Zungumza na wana ambao wanakutazama sasa kupitia VOT Media.
Yeah. Mimi wanangu mnaonisikiliza mimi Tyga Montana, nachotaka niwaombe cha kwanza, naomba mnisupport sana. Kwa nini naomba mnisupport? Mimi naamini kwamba bila nyinyi hakuna Tyga. Na mimi nafanya mziki kwa ajili yenu, unajua zile. Kwa hiyo naomba ndugu zangu tupambane, tusapotiane, kwa sababu nikiona hata kule YouTube na kazi nimeachia, familia bado haijawa nzuri kiaina, sio unajua zile, bado tunajitafuta. Kwa hiyo wanangu naomba mnisupport. Na hapa nimeachia ngoma mpya, naomba ndugu zangu, soon nitaachia video, nitashare linki. Naomba mnisupport. Alafu kitu kingine nachotaka nishukuru bwana, nataka niwashukuru VOT. Kwa nini nataka niwashukuru? Kwa sababu wanatupambania sana nyumbani hapa. Unajua hivi vitu bwana vilikuwa vipo kitambo sana, unaona zile. Kwa hiyo uwepo wao tunaamini kwamba kuna kitu kizuri kitakuwepo. Kwa hiyo mimi nachotaka tu niombe ndugu zangu tusapotiane, maisha yaendelee.
Yes bana, hapa mchongo unafanikishwa na Happy Madini, wakali wa uuzaji wa bidhaa zote ambazo zinatengenezwa na material ya madini. Nazungumzia almasi, dhahabu, silver na vitu vingine kama hivyo. Hapo ukifika pale unapata cheni za kiume, cheni za kike, mikoba ya kisasa pia. Mali ziko nyingi sana pale kwa Happy Madini ambao wanapatikana karibia na New Mwanza Hotel pale kwenye ukumbi wa harusi. Sasa Unaweza pia ukawafuatilia kupitia mtandao wa Instagram kwa jina la happy_madini_Mwanza kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa nyingi ya namna ya kuweza kupata bidhaa zao kali kabisa ambazo zinaweza zikaongeza pia thamani ya muonekano wako. Mimi ni Mausha Prasta, nyuma ya kamera ipo MD6 Mtakatifu. Asante pia ziende kwa Ben MC ambaye anasababisha kwenye upande mzima wa light. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.